Kwa hivyo ukipanda kizuri utavuna kizuri, ukipanda kibaya utavuna kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yetu ama somo letu la leo linatoka kitabu cha Galatians chapter 6. Hiyo theme yetu iko verse 7, lakini natamani kama tungeanza from verse 1 so that kuna kitu pale nijaribu kugusia kabla tufike kwa utavuna ulichopanda. Brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore that person gently. But watch yourselves, or you also may be tempted. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. If anyone thinks they are something when they are not, they deceive themselves. Each one should test their own actions. Then they can take pride in themselves alone, without comparing themselves to someone else. For each one should carry their load. Hebu hapo kwanza kabla hatujaendelea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikipanda hapa na wasihi you be very keen, kwa sababu mimi siongei na sauti ya juu sana, hata ikizidi ninaongea pole pole zaidi, si ndio? But I want you to be attentive. The most important ni kwamba message ifike kwenu. Sasa nitaenda huku, nitaongea huku, lakini in your mind tunasema kwamba utavuna ulichopanda. Hiyo basi hata nikaongea mengi kiasi gani na machache kiasi gani, kumbuka hili ya kwamba utavuna ulichopanda. That is our theme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi verse 1 before tuende kule, huyu ni Paulo akiwaandikia barua wa Galatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaandikia barua wakati ule ama enzi zile, barua inapoenda ama inafika mahali inaongea kwa niaba yako. Nikisoma barua hapa ya Wagalatia, tumebadilisha tu saa hii. Iliandikwa na Paulo kwa Wagalatia wakati ule, lakini imenakiliwa bado iko kwa maandiko saa hii. Leo hii Mgalatia ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapatana hapo. Haleluya. Mgalatia wa leo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo akawa anawaambia, brothers and sisters, if someone is caught in a sin, inamaanisha kuna wengine walikuwa wameokoka lakini bado wanaweza kupatikana katika dhambi. Maanake hakuandikia watu ambao hawajaokoka, aliandikia wale Wagalatia ambao walikuwa wamefanya nini? Wameokoka. So ujumbe huu umeenda kwa watu ambao wameokoka. Anawaambia, ndugu zangu na dada zangu, yeyote yule atakayepatikana akifanya dhambi, tufanye nini? Tufanye nini? Sisi tunaoenda katika roho tumrejeshe kwa upole, tumwambie yampasayo kufanya nini? Kufanya. Tumwambie kwamba asiendelee kumkosea Bwana, asiendelee kuyafanya maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiendelee kuenda nje ya mpango wa Mungu. Sasa Paulo ameandika hiyo, sijui ilienda kusomwa na nani kule, lakini ilifika kwa Wagalatia, wale ambao walipaswa wasikize hii barua ama walipaswa wamsikize Paulo. Sasa Paulo wakati huo hayuko, lakini barua inanena kwa niaba yake. Ndugu zangu na dada zangu, kwamba mtu akikosea tumwendee, tumwambie ya kwamba haya uliyofanya ni makosa. Lakini hata unapomwendea huyu mtu ufanye nini? Twende verse 2. Lakini pale kuna kakitu anasema, sawa, hiyo verse 2. Kuna kakitu pale anasema kwa sababu hata tukiwa tumemwendea huyo ambaye amemkosea Mungu, amekosea, tumwendee polepole ili pia sisi nasi tusijaribiwe ama tusijaribike.
Hapa ngoja nipafafanue kidogo. Unaweza kujaribika vipi kwa mtu ambaye tayari ako kwenye dhambi? Kuna dhambi zingine ni rahisi mtu kuigiza, especially kwa wakati huu wa mambo ambayo ni magumu. Kwa mfano niulize hivi. Sami simama. Sami tuseme anafanya kazi hii kidogo, hii naiomba iwe isiende kwa mtandao hii. Tumekuwa tukisikia serikali yetu kwa muda mrefu inakemea corruption. Na tuseme Sami ni mmoja wa waajiriwa wa serikali. Na Sami ni mmoja katika wale ambao wanafaa wawakamate waliofanya nini? Waliofanya ufisadi. Lakini sasa mfisadi naye amekuja, anajua kwamba Sami ana njaa zake. Na ukweli ni kwamba Sami ndiye anastahili afanye nini? Anishike mimi, anishtaki. Sasa Sami ndio wa kunikanya, si ndio? Anishike, anipeleke either nikakanywe ama aanze yeye kunikanya. Lakini sasa nimekuja, nimeshikwa, nimekuja, lakini tayari kile nilichokuja nacho kinatosha kumzima Sami asiendelee kufanya nini? Kunikanya. Hapo amekuwa tempted ama hajakuwa tempted? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo akawa anasema kwamba hata nyinyi pia mnaowaonya hao wengine mjichunge sana, ili pia na nyinyi msije mkajaribika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna majaribu mengine tusipochunga inatugeuza sote wawili tunaangalia direction moja badala ya kuangalia direction ya sawa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa verse 2. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubebeane mizigo. Paulo alikuwa anaongea na Wakristo waliookoka kwamba mwenzenu akikosea ama akipatikana kwenye dhambi, mumfuate, mumuonye ili afanye nini? Amgeukie Bwana. Sasa hapa anasema kwamba tubebeane mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubebeane mizigo. Mzigo wa Sami ni mzigo wangu. Sasa mzigo alioenda kubeba vitu vya wenyewe pia nami umekuwa mzigo wangu. Lakini unakuwa mzigo wangu hivi, unakuwa mzigo wangu namna hivi, kwamba Sami hakufanya cha sawa kubeba mizigo ya watu. Kwa hivyo inafaa nimsikitikie ili nimwendee yule mzigo aachane nao ili aweze kuokoka. Sasa mzigo wangu ni kumuokoa Sami. Ni kweli amebeba mizigo ya wenyewe, lakini nitakaposimama kwa nafasi na kumuonya, anarudi huku. Tumebeba mizigo sote kwa pamoja, amesaidika. Si kubeba mizigo sote kwa pamoja tupeleke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine tumesikia wengine wakiwa wanapitia hali ngumu, tubebe mizigo kwa pamoja. Labda mwingine hajafanya dhambi, lakini mzigo anaopitia ni mkubwa, umemzidi. Tunaungana pamoja, tunasaidiana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaungana naye, anasaidika. Tumebeba kwa pamoja. Mahali alipokuwa ni angetumia 300 na mimi 300, mwingine 300, kwa ujumla tumezidisha kile kiwango ambacho yeye labda angepoteza ama alikuwa hawezi. Mahali kwa 1000 mtu fulani amepeana 300, yule amepeana 300, mimi 300, mwingine 300, na sote kwa pamoja mzigo unapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubebeane mizigo. Wakati mwingine mtu anapitia hali ngumu mwenzetu, kwa sababu tunaendelea pale, tutaona mahali kwamba Paulo alikuwa anawaambia haswa nyinyi mliookoka katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzetu anapitia hali ngumu ya kwamba hahitaji fedha wala hata uwepo wetu pale bado hausaidii. Hahitaji fedha wala hata peni lako pia, hahitaji fedha yako wala hata wewe ukiwa pale bado hujamsaidia. Chenye kinachomsaidia mtu kama huyo ni nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, kumsihi Bwana, msaidie mtu wangu, msaidie yule mjoli wangu, msaidie yule mjoli wetu, msaidie mjoli wa Bwana yule, Bwana tunakuomba ingilia kati. Sikudanganyi, sikudanganyi. Kuna wengine hawaombei wengine. Na tuombeane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuombeane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuombeane, tubebeane mizigo. Kuna mizigo mingine ni mizito mpaka wakati mwingine unajaribu kujiuliza, ataweza kweli yule? Mungu usipomsaidia yule, nani atakayemsaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipomsaidia wewe Mungu, usipoingilia kati, nani atakayemsaidia? Lakini Mungu atakapoliheshimu ombi lako, anasaidika yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaongea na watu wa Mungu, alikuwa anaongea na wapenzi wa Bwana, alikuwa anaongea na watu ambao wanaitwa walokole, waliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata leo naongea na watu waliookoka. Asubuhi ya leo naongea na wewe na mimi pia najiongelesha, sisi wawili ambao tumeokoka. Mwenzako akipatikana kwa jambo zito, mwenzako akipatikana kwa dhambi, haijakupatia ruhusa wewe kwamba sasa utaenda ukitangaza kwamba unaona yule asingepitia hapa ni kwa sababu alifanya dhambi, asingefanya hivi ama hili lisingempata ni kwa sababu alifanya ABCD. Hata wewe kama ulikuwa unajua alipitia hii hali ya kufanya hivi ndio maana amepatikana pale, kwa nini wewe hukuchukua hatua ya kwanza kumwambia hiki usifanye? Manake ukiendelea kufanya mwisho wa siku utaangukia katika majaribu. Haleluya. Sasa umepewa certificate ya kuenda ukitangaza kwamba huyu asingepitia hivi ni kwa sababu alifanya dhambi. Alifanya dhambi gani? Kuna watu huhukumu watu mapema sana. Nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, ule wakati mwingine nilikuwa nikipitia hali ngumu na mke wangu, wengine wangekuja kwa nyumba hata ananiuliza, uliwahi kufunga kweli wewe? Hii hali uliwahi kuifungia kweli wewe ukaomba? Nikamwambia hata sikumwambia ati nilifunga ama niliombea ama nimefanya nini. Nikamwambia ndugu yangu, wewe si umekuja utuombee, omba tayari saa hii. Haleluya. Anza kuomba. Uliponiona kuwa napitia hii hali, wewe uliwahi kufunga kwa ajili yangu? Sasa mimi nakubeba sasa kuwa ulifunga ukafunga mpaka leo umekuja kutuombea. Alafu nikamfuata bibi yangu, unaona yule tuma mkate na pakiti ya maziwa ziletwe, alafu na Blue Band. Akimaliza tutamtengenezea chai. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba dakika za kuhesabu, mtu aliyefunga, sijui kama alifunga miaka mingapi, sijui kama ilikuwaje. Nikamwambia bibi yangu, mpe chai na mkate. Aliposikia chai na mkate, akasema amen. Shamaliza maombi. Na alipomaliza maombi ya kukunywa chai na mkate, akasimama akatuaga. Sasa tayari yeye alikuwa ameshatuhukumu kwamba hatujamtafuta Bwana kwa maombi. Mimi nikamshukuru Bwana kwa sababu kama Mungu nimekutafuta na bado hapa kuna mtu ambaye ameona kuwa sijakutafuta, basi nisaidie niendelee kukutafuta zaidi. Sikiza nikwambie mpendwa, hata kama unajua kwamba mtu alipatikana kwa dhambi, si vizuri kumwendea umwambie kwamba wewe ni kwa sababu ya ile dhambi uliyofanya. Anza kumsaidia kwanza, alafu ndio mwambie pengine labda huenda ikawa kuna mambo yalifanyika ambayo hayakuwa sawa. Sasa anajua yeye mwenyewe, akikataa ni sawa, akikubali twende nalo. Haleluya. Paulo anawaambia tubebeane mizigo, si kwamba wewe hata uchukue mzigo zaidi uendelee kumbandika zaidi. Tayari unaenda kwa mtu ambaye amevunjika moyo, alafu unaenda kumbandika kitu ambayo itazidi kumweka chini zaidi. Haleluya. Utavuna ulichopanda. Kwa tuna wimbo unasema utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Uliusikia wimbo? Hati bezi inaitika, mwalimu anafanya fanya hivi. Alafu anapeana hapa sauti ya kwanza, utavuna. Ni kweli utavuna ulichopanda mpendwa. Huu wimbo mtaukumbuka. Utavuna ulichopanda. Sauti ya tatu hapo. Bezi nayo utavuna ulichopanda. Alafu sauti ya pili ulichopanda, ulichopanda. Sauti ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akiwa amepatikana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako akiwa amepatikana inafaa tusaidiane naye. Lakini wakati ni yeye ndo amepatikana, usiwe sehemu ya kuzidi kumfinyilia. Maanake kesho akipatikana hata wewe utatarajia wengine waje wakusaidie. Mimi nitasema hivi, asubuhi ya leo nashukuru kwa kila mmoja aliyekuja kumtazama mke wangu akiwa anapitia ile hali ngumu hii ya juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aliyekuja, na hata kama haukuja na ulikuwa katika sehemu ya kutuombea, mimi naomba Mungu akujalizie. Maana kikuja kule kwangu kuna wengine wamepoteza zaidi ya 100 za kuhesabu. Kule kwangu kutoka hapa mpaka kule, hii tu rahisi rahisi ni 150. Si mbali hivyo, lakini maboda pia nao wanatake advantage. Asifiwe Yesu. Sasa ombi langu ni kwamba Mungu awajalizie wale waliohisi kuwa kweli wale wanahitaji aidha fedha ama sisi pia tupatikane mahali pale walipo. Waliokuja nyumbani, waliokuja hospitalini, ninasema Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wamekuja, sikuwa nadhania, sikuwa nafikiria wangekuja. Wakaniuliza, "Pastor huko?" Niko. Wakaja. Wengine wakaniuliza, "Pastor, tunaweza tukaja?" Njoni. Na mimi nataka niseme hivi. Si kwamba najivuna sana, lakini nafikiri kile aliyekuja, kama ulikosa kukula kuku, nyosha mkono hebu. Maanake hata yule wa mwisho aliyekuja juzi, mtu alikuwa ananiuliza, kwani kuku wako bado wako? Nikamwambia sisi kule kwetu siku hizi hatukuli kuku, tunakunywa kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Rachel anacheka. Walikunywa kuku na soda. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha ulikuja mmoja kuku ulikula, mlikuja wawili kuku ulikula, lakini leo ukija hakuna kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja alikuja, mwingine kuna kakitu ameshikilia, lakini ule uwepo wako tu wa kuitikia kwamba pasta na mke wake wanapitia hali ngumu na ukaja, mimi nitasema Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulisimama na ukasema Bwana msaidie pasta mahali alipo, ninasema kwamba Mungu akutie nguvu na akufanye uvune kile ulichopanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaendelea kuambia watu, twende verse 3. Paulo anaendelea kuambia watu, if anyone thinks they are something when they are not, they deceive themselves. Sasa hapa anawaambia wale ambao wanaweza wakaenda wakafikiria kwamba wao ni bora zaidi kuliko yule mwingine. Kumbe yule ambaye umeenda kumtia nguvu, yeye ako na nguvu nyingi kukushinda wewe ulienda kumtia nguvu. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika ni sawa, lakini kumbe wao wameishiwa zaidi kuliko wewe. Ndio maana Ayubu akawaongelesha wale walioenda kumwambia, basi si umkane hata Bwana. Hata bibi yake alikuwa naye, lakini bibi yake akaendelea kumvunja moyo. Anafikiria kwa naye ni kweli tumeishiwa sote, tumeishiwa sote, lakini mimi kwa sababu ndio mgonjwa, wewe inawezekana bado uko na nguvu. Lakini kumbe hata wale ambao ndio walikuwa wamekuja kumtia nguvu bibi ya Ayubu, wakaendelea kuzidi kumfinya chini. Badala asimame amwambie mume wake aendelee kusimama vizuri, yeye anamwambia basi siumkane huyu Mungu wako aendelee kumalizika. Asifiwe Yesu. Mara nyingine wanaoenda kuwatia nguvu wengine wameishiwa. Lakini sikiza niseme hivi, kwa walio na hekima na walio na roho wa Mungu, haijalishi aliyekuja ameishiwa, akija ameishiwa ataimarishwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ilikuwa ni sehemu ya yeye kuwa amekuja ako vibaya, lakini akiondoka akawa ako vizuri zaidi ya vile alivyokuja. Na mwingine anaweza kuja ako zaidi yako, lakini kama nyote mnaogelea roho mmoja, hatimaye utukufu wa Bwana ukadhihirika katikati yenu. Haleluya! Lakini sio uende ukiwa unafikiria kwamba umzuri zaidi. Wakati nikiwa nafikiria hii kitu, nilikuwa nafikiria wengine mara nyingine kunapohubiriwa mahubiri haya husema kwamba labda aliona kitu walipoenda kumtazama. Sijasema hivi.
I just want to appreciate you in everything that you did for me. Hallelujah. Hii tu tunaiongea vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaendelea kuambia watu waliookoka. Kumbe kuna wengine waliookoka wanaweza fikiria kuwa ni wazuri, na kumbe ni mimi ninasema. Wanaweza kufikiria kuwa ni wazuri. Na hata mara nyingine pia mimi husimama hapa nikasema hii ni nafasi tu tunaipewa. Hii ni nafasi tu tunaipewa ya kusimama tu mbele ya watu. Lakini ukweli ni kwamba inawezekana hata mimi nikipewa kipaza sauti, kuna aliyeketi ni mzuri zaidi kuliko mimi niliyesimama. It is very possible. Asifiwe Yesu. Niwaambie hivi wapendwa, huyu Paulo alikuwa anajua watu wa Mungu vile walivyo. Huyu Paulo alikuwa anajua walokole jinsi walivyo. Ukipata kipaza sauti ukisimama mahali, usifikirie kuwa wewe ni bora zaidi. Isikupandishe. Siku nyingine nilikuwa naongea na mtu mwingine, nikamwambia nitakuweka kwa program pale. Akaniambia ile program itakuwa ngumu. Nikamwambia itakuwa ngumu kwa sababu gani? Jifunze kutoka kwetu tu. Na hata inawezekana kuwa wewe ni mzuri zaidi. Nasema pale panahitaji Mungu. Nikasema hata mimi nikipanda pale, mwanzo nikifika hapa, yani natamani nifanye ile kule tulikuwa tukifanya mazoezi tunaambiwa breathe in out, breathe in out, breathe in out. Sasa mimi nisifanye mara moja ili nitulize roho yangu. Hapa zoeleki hapa, mama huwa anaongea kila wakati. Hapa zoeleki. Haijalishi umejitayarisha namna gani, hapa hapazoeleki. Hata kama mzuri kiasi gani, hapa hapana nafasi ya kwamba kila siku ukifika hapa utakuwa umezoea kuambia watu. Hata baba mwenyewe huongea hapa hilo, anasema hapa zoeleki. Mungu anavyotumia watu kila wakati wanapopanda hapa. Ndiposa tunasema hatufanani. Wengine wanafundisha, wengine wanahubiri, wengine ni wazuri kwa maombezi, si ndio? Wengine ni wazuri kuimba. Unaweza fikiria unajua kuimba, siku ukipanda hapa ukachanganyikiwa. Zile nyimbo ulizozipanga kwa laini zikabadilika, badala ya kuanza ya kwanza ukaanza na ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaendelea kuambia watu. Sasa nipeleke kwa hiyo verse 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaendelea kuambia watu, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Hallelujah. Msidanganyike. Msidanganywe hata kidogo. Mungu hadhihakiwi. Utavuna kile ulichofanya nini? Ulichopanda. Ama mtu huvuna kile alichokipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hafanyi nini? Hadhihakiwi. Usifanye mambo yako kule ukafikiria mwisho wa siku yale uliyoyafanya yanatosha kukupatia kibali kuvuna kizuri cha mwenzako alichovuna. Yale uliyoyapanda kule ndiyo utakayoyavuna. Huwezi kupanda maharagwe ya soya ukaja ukavuna kunde. Asifiwe Yesu. Ama huwezi kupanda kunde kivyovyote. Hata ufikirie kuwa kunde basi hazina bei, hata afadhali nikienda kichimba chimba nipate njugu. Kwanza kunde hazichimbwi, njugu ndio huchimbwa. Wewe unataka kuvuna njugu kwa sababu umeambiwa kilo moja ya njugu ni shilingi 250. Kilo moja ya njugu mbichi is 250 shillings. Na kunde kilo moja pesa ngapi? Wanaojua? 100. Si unasikia? Uling'ang'ana ukapanda kunde zako. Leo hii unasema kunde hazina bei. You want to harvest what? Njugu. Uongo. Kama wewe ni mpiga watu kule nje, hakikisha Unabadilika. Usipobadilika, utapigwa. Utapigwa. Na wewe unaweza kupigwa vizuri kushinda vile ulivyopiga watu. Unaweza kuwekwa sawa na moja tu. Hii ya huku ina afadhali, lakini hii ya huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachokisikizeni niwaambie wapendwa, this is our training zone hapa church. This is ninataka nisema hii ni field tunayofanyia mazoezi, si ndio? Hii ni field tunayofanyia mazoezi, ama ni field tunayojulishwa la kufanya kule nje. Sio ati uje hapa ufikirie kule umefanya mambo yako, ukifika hapa basi wewe ni mtakatifu sana, ati umeingia hapa kanisani wewe ni mzuri sana. Haulipwi tu yale ambayo unayafanya hapa, hata kama hapa utakuja kufanya vizuri, lakini yale uliyofanya kule nje ndio yanachangia vizuri kulipwa kwako. Asifiwe Yesu. Hivi mitandaoni ni wengi sana ambao wako kwa Facebook kila wakati. Unapofungua Facebook, tuseme umefungua Facebook unaona ya Pastor Lughanje. Pastor Lughanje kuanzia Monday to Friday, yeye kila akijibu mtu ambaye amemtext kwa Facebook ni tusi, ametukana, yeye amezushia watu, yeye ameenda kule. Una expect mgani mzuri akujibu wewe katika hizo message zako za Facebook kama sio wale ambao unawatukana ama wale wenzako ambao wanatukana? Hivi wengine utaona kila wakati ati anajaribu kutuma Zaburi mlango wa kwanza, heri yule asiyekwenda katika kusanyiko la wenye dhambi, lakini yeye mwenyewe tayari ako hapo kwenye ile kusanyiko la dhambi, ati kwa sababu ni kwa Facebook. Asifiwe Yesu. Nataka niwaambie wapendwa, kile tunachokifanya kule nje, mwisho wa siku kama si kizuri kule, hata ukija ukifanya kizuri kiasi gani hapa, kile kile ndicho kitakupeleka pale mahali you deserve. Utavuna ulichopanda. Do not be deceived. God cannot be mocked. Na Mungu si ati ana upendeleo. Kifika hapa kwa sababu mimi ninaomba vizuri sana, mwisho wa siku ati nitapewa kizuri kwa sababu kule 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 kule. Asifiwe Yesu. Siku moja nikawa nafananisha mahali tunaita petrol station. Nafikiri sote tunajua petrol station. Gari linaweza enda kote kule litakakozunguka, lakini mwisho wa siku is until you will visit a petrol station. Kwa sababu usipoenda kwa petrol station hautaenda safari zako. Ndio hivyo hivyo sisi walokole tulivyo. Tunaweza kufanya kila kitu kule, lakini mwisho wa siku tunakuja hapa ili tujazwe nguvu. Tukitoka nje tunakitumia kile tulichopata hapa. Lakini kama utaamua kile ulichokipata hapa ukiweke pending, kitulie. Mpendwa, sikiza nikwambie, kile utakachokipanda kule, God cannot be mocked. Asifiwe Yesu. Wakati huu mchache tulio nao, tulioubakisha, tumeanza kuona wengine walio umri tulio nao wameanza kwenda mbele za Bwana. Wapendwa, niwaambie hivi, haijalishi siku hizi umzee, umtoto mdogo, watu wote siku hizi yule ambaye imefika nafasi anaenda. Ingawaje tukiomba tunasema tunakataa kifo cha mapema, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kuna wengine yale mambo wanayoyafanya hata kwanza inachangia wao kuenda mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku tunavuna kile tulichopanda, hatuwezi kuvuna kingine. Sikiza nikwambie, wako walokole wengi ambao midomo yao hata unaweza kushindwa na kusikiza. Wako walokole wengi ambao matendo yao unaweza kukataa kuhusishwa nayo. Wako walokole wengi ambao sehemu zao wanazoenda unaweza ogopa wewe ukuambiwa uende mahali kama hapo. Wako walokole wengi ambao matendo yao hayafanani na kuwa wameokoka, lakini mwisho wa siku ikifika Jumapili, wao ndio wanaweza kuwa wa kwanza wakiimba chorus vizuri sana. Wao ndio wanaweza kuwa wa kwanza wakiomba vizuri sana. Wao ndio wa kwanza wanaweza kuwa wanasafisha compound ya kanisa vizuri sana. Lakini nikwambie mpendwa, imefika wakati tujua kwamba Mungu hadhihakiwi. Kile utakachokipanda ndicho utakachovuna, ama kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, niwaambie asubuhi ya leo, inatupasa tujue ya kwamba kila wakati tuyafanye yaliyo mambo mema. Maanake hata utakapoendelea, kwa hiyo Galatians chapter 6 verse 7 huko kuendelea, inafikia mahali Paulo anasema ya kwamba msichoke kutenda mambo mema. Kufanya mambo mema si hapa kanisani tu. Labda wewe unaweza kurespond kwa haraka kwa sababu umeitwa na pasa.
Pastor Lughanje amekuita, unataka uonekane kuwa mzuri mbele ya Pastor Lughanje, utarespond haraka, ama nikikutuma unaweza kufanya haraka kwa sababu unataka uonekane kuwa una respond. Lakini unapotoka kule nje, yale mambo unayoyafanya, mwisho wa siku hata yule shetani pia anasimama kuangalia. Aliyetumwa na Pastor Lughanje ndiye yule niliyekuwa naye jana pale. Asifiwe Yesu. Inatupasa tujue walokole, we are out of time. Wakati wetu haututoshi. Sasa hiyo kubambanya inatufaa tutengeneze kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako nimeona wamefunga kabisa, wameomba kabisa, lakini mwisho wa kufungua maombi wamepika kikombe cha chai wakunywa, si ndio? Hata askari hataitwa kukunywa chai, askari wa hapo mahali walipo wameomba. Tuseme kwa mfano ni hapa kanisani tumefunga, labda ni vijana, timu ya vijana imekuja imefunga, imeomba mpaka imemaliza. Mmepika kikombe cha chai, lakini askari anayewalindia hapa kanisani mshinde na kumwambia njoo kunywa chai, mkunywe peke yenu. Ni uchoyo si uchoyo huu? Ni uchoyo huu ama si uchoyo? Pastor Clinton, nijibu, ni uchoyo huo si uchoyo? Mama mchungaji, ni uchoyo huo si uchoyo? Yule anayewalindia kanisa mshindwe na kumwambia njoo kunywa kikombe cha chai. Hata ni slice mbili hizi. Hizi tulikuwa tumefunga tu tunakunywa hivi. Kwa hivyo tutakupatia siku nyingine kama hatujafunga ili tukule na wewe. Lakini leo sivyo wapendwa. Mkipika chakula kule kwenu nyumbani mnataka mkule nyinyi peke yenu, wakati kama hamna. Jana mlipika kuku mkakunywa kuku. Leo hamna. Mnatakaje? Mlikunywa kuku na mkafunga mlango, mkakunywa kuku peke yenu. Leo hamna, hakuna kukunywa kuku na hakuna kukula kuku. Mnatakaje? Jana mlifunga mlango mkafanya vitu zenu hapo ndani. Mkitoka pale watoto ni yani wanateuka, si ndio? Katoto kingine kanakuja pia ndio kanafungua mlango. Kingine kanaenda kuteuka na dirishani kakiangalia wale ambao hawajakula kule. Iko inafanyika kwa sababu si leo mko vizuri sana. Yule hajakula lakini hata kwanza amefanywa mazoezi, yeye mlikuwa mpe msimpe, it's good to go. Kesho si nyinyi mlizoea kukunywa kuku sana, leo ndio hamna, milango inabaki wazi. Basi tuangalie yule, yule amezoea hakuli tayari yule. Unamtaka awe anakula ndizi umwambie nipe, amezoea tayari yule. Na wewe kila kwako humkaribishi. Mwanzo walokole wengi ni wachoyo. Na tuseme ukweli, walokole wengi ni wachoyo. Kama wewe si mchoyo, nyosha mkono. Nyosheni mikono. Sami, nyosha mkono. Asijasema mshikishe mikono, mimi najaribu kuangalia ni wangapi wale ambao si wachoyo. Kama wewe si mchoyo, nyosha mkono. This is not a joke. Hadhihakiwi. Kama wewe si mchoyo, Rais, unyoshe mkono. Ama hatujiamini. Hatujiamini. Hii ya kukula mkate, sisi kule kwetu tulikuwa tunafunga tunakula tosi, lakini nani hajui tosi? Nani hajui tosi? Hii ni kitu practical nawaambia. Sisi tulikuwa tunafunga, mwisho wa siku mwalimu wetu wa vijana anatuambia basi hapa kuna chai na tosi. Basi huyo askari naye hii tosi hata haitoshi, tosi nikifanya hivi ishaenda tayari, kisha askari naye anataka tosi. Hii inafanyika. Nawaambia wapendwa, walokole wengi tu wachoyo. Mara ngapi hapa kanisani Rei kumekuja mtu akasema namtaka baba kwa sababu jana nililala njaa. Nani alikwambia baba alipata pesa jana? Hata leo umerauka hapa kanisani kutafuta pesa. Na Rei anaweza kereka mpaka kwambia baba hana pesa, wewe rudi nyumbani. Baba mwenyewe hata hajaambiwa kuwa ana pesa ama hana pesa. Hatujui baba angelikuwa mchoyo ama si mchoyo. Sikizeni niwaambie, watu wanakuja kanisani kutafuta misaada. Lakini siku hizi watu wengi wanasema basi nampatia msaada, huyu hata anajifanyisha. Unaona pale shetani anachukua nafasi sasa. Huyu anajifanyisha tu anataka msaada, lakini kweli ni kwamba anaweza huyu. Anaweza huyu. Kwa hivyo wewe tutakupatia kesho. Umemnyima au hujamnyima?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemuomba Bwana leo anisaidie niwe na lile neno rahisi ambalo kila mtu anaweza kulielewa. Rahisi. Asifiwe Yesu. Rahisi lakini litubadilishe jinsi tulivyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Walokole wengi tu wachoyo. Narudi hapo kwa wachoyo. Tuende the next. Walokole wengi tu wasengenyaji. Utavuna ulichopanda. God cannot be mocked, Bwana. Hallelujah. Walokole wengi ni wasengenyaji. Mtu akija kwako anatafuta kujua zaidi. Yule balozi ile shati ya white si alifanya kuikopa? Kama si msengenyaji ni mchokozi. Asifiwe Yesu. Mungu hadhihakiwi na tusidanganyane. Lakini hapa kwa mkono mzito hatupeane. Walokole wengi hapo. Pastor Gift. Hey. Uongo si kazi. Walokole wengi hii ya uchoyo hii. Hii ya uchoyo hii. Mama mchungaji, basi hata nyinyi nanyi hata hatujamaliza ibada mmekuja tayari mchukue kile ambacho tumekusanya dakika mbili. Simngoje basi tuhesabu tuweke alafu mje mchukue. Hai. Hapo hiyo ni maneno ya uzima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi mama mchungaji mama. Yaani nasema vile ilivyo. Tumeviona. Tumeviona. Mimi nishawahi kuona kabisa. Pastor hata anakaa huku madhabahuni. Hakai kule anakokaa baba, anakaa huku madhabahuni. Zikimaliza kuhesabiwa, Sami endo niletee soda. Na Sami akileta soda, anakunywa peke yake tena hapa madhabahuni, tena ile soda kubwa. Kisha anasema mtu fulani asipewe. Huyo huyo akihesabu huyo anaandika hesabu makosa makosa huku. We, Asifiwe Yesu. Si wale ambao hawajaokoka peke yake. Walokole wengi tuna ubinafsi. Asifiwe Yesu. Walokole wengi tuna kiburi. Si kwamba Mungu amekufanyia unafikiria ati wewe ni mzuri zaidi. Bwana amekufanyia ili ujue ni yeye ndio anaweza kukufanyia. Wewe na nguvu yako na uweza wako na hekima yako haitoshi kupata kile ulichopata asubuhi ya leo. Kwani ni wangapi asubuhi ya leo walitaka kuamka? Si hata wengine walikuwa wameenda kuangalia aliyekufa. Mbona wanakufa? Tunapatana hapo? Si wengine hata walikuwa wameenda kuangalia mwili. Mbona baadaye wanageuka wao kwa mwili? Bwana Yesu asifiwe. Hapo God cannot be mocked. Utavuna kile ulichopanda. Kama unafanya mazuri, utavuna mazuri. Kama unafanya mabaya, utavuna mabaya. Hebu nipeleke kwa, tungetaka kuendelea hii, lakini nipeleke to the book of James chapter 3. Chapter 3, if I'm not wrong. James 3:11. Umeandika kweli? James 3:11. Hapo kwangu. Wapendwa, sikizeni niwaambie. Paulo alikuwa anajua, maana hakuwa ananena na watu ambao hawajaokoka hapa. Alikuwa anaongea na watu ambao wameokoka. Baadhi yetu tu wachoyo, baadhi yetu tuna kiburi, baadhi yetu tu wasengenyaji, baadhi yetu hata tunapiga watu. Ni juzi tu tuletewa mama kule. Nilikuwa naambiwa ni mchungaji huyo, nilienda kwangu kule kwangu. Kulikuja mama ni bibi ya mchungaji. Na mimi nikiingia anaambiwa huyo ni mchungaji amekuja, huyo ni mchungaji amekuja, ndio mwenyewe hapa. Huyo mama akasema, niacheni nitoke, niacheni nitoke. Hiyo inafanana. Ni mama mchungaji, si mke wangu, huyo aliyetutembea ama huyo aliyekuja hiyo saa ni mama mchungaji. Lakini nilipoingia mimi mwenyewe kutoka kule nilikuwa nimetoka, akaambiwa huyo pia ni mchungaji. Yule mama mchungaji aliyekuwa pale akasema wacheni nifanye nini? Nitoke. Hata hajanisalimia. Hajajua ninaitwaje. Lakini akasema niacheni nitoke. Sasa nikawa najaribu kujiuliza kwa nini? Lakini baadaye nilipouliza, yeye ni mama mchungaji lakini bwanake anamtandika mbaya sana. So wachungaji wamemtoka. Wachungaji wanapiga watu.
Maandiko yenyewe anasema kwamba asipewe uongozi mtu anayepiga watu. Yeye hata ndio mchungaji. Anaweza kumwambia mtu kweli wewe unapiga watu nini? Asiwe mlevi, asiwe mpiga watu, awe mtu wa bibi mmoja, awe mtu anayejua kufundisha watu. Si hizo ni baadhi ya vigezo vya mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi kanisani. Yeye ni mchungaji, lakini hata mke wake hataki tena wachungaji, maanake amekuwa akitandikwa. Yaani akikosea kidogo jamaa amefungua belt, anasema anamtandika mpaka anatafuta mahali kwa kwenda kukaa. Hata nadhania kule alikokuwa hapo juzi mpaka akaja kwangu alikuwa ametandikwa kidogo ndio akatoroka akaja kule. Hiyo tuiache. Twendeni hapo. Can both fresh water and salt water flow from the same spring? Can both fresh water and salt water? Asifiwe Yesu. Tuulizane hivi. Je, inawezekana maji matamu na maji ya chumvi kutoka wapi? Yakatiririka kutoka kisima kimoja? Sema kule kwenu kuna ile kule kwetu tunaita jicho. Ile tunaita mahali kunapotoa maji. Kule kwetu kikwetu wanaita macho, si ndio? Ndivyo kule kwenu Shiki, kule Bamba mnaita hivyo. Mama kule Rabai mnaita hivyo. Mnaita hivyo pia. Kwa hivyo ni imefananishwa na jicho. Lakini hapa hii apendwa, anauliza huyu bado, huyu sasa ni Yakobo huyu ndiye anauliza, ambaye alikuwa mmoja katika wale wanafunzi wa Yesu mzee, alikuwa mmoja katika wale wazee. Naye hapa anauliza ni wenzake hapa. Ni wenzake hapa anauliza ile kundi moja na wanafunzi wenzake. Anauliza kama maji tamu na maji ya chumvi. Hapa hii Biblia yangu haijasema hii haihitaji maji tamu, lakini Kiswahili inasema maji tamu. Asifiwe Yesu. Hii maji mazuri tunaita fresh water, si ndio? Kama inaweza letea Kiswahili. Je, chemichemi katika jicho, si unaona sasa? Katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu. Sasa hapa instead of salt water ameweka maji machungu. Asifiwe Yesu. Sasa walokole wengi wako hivi, ama walokole wengi tuko hivi. Ile nilikuwa naifundisha ya kwanza ya Paulo ni namna ya kuishi na watu. Paulo alikuwa anafundisha watu namna ya kuishi na watu. Tuishi vizuri. Mwenzako akikosea mregeshe. Tuishi vizuri, tubebeane mizigo. Yaani tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini nyinyi ni walokole. Sasa inafaa maisha yetu sisi kama walokole tuwe kama mpanzi. Maanake anayevuna ni aliyepanda. Asifiwe Yesu. Maisha yetu inafananishwa na mpanzi ambaye matendo yake ndio ni kama mbegu. Kwa hivyo lile tendo ulilolipanda ndilo utakalolivuna. Lile tendo ulilolifanya ndilo mwisho wa siku utakuja kuchukua. Sasa matendo yako ni hazina yako. Hazina yako haiwezi kubadilika ikawa hazina ya mtu mwingine. Huwezi kuweka shilingi 10,000 ukaenda ukavuna milioni 1 unless iwe inazaa dividends nyingi nyingi sana. Asifiwe Yesu. Unless iwe ni money market. Lakini ile kuhifadhi, unajua kuhifadhi na kuwekeza ni tofauti. Banki nyingi ni za kuhifadhi, si za kuwekeza. Mnanipata hiyo lugha ninayoitumia? Nafikiri tuma hiyo lugha wewe unaweza ielewa zaidi. Kuhifadhi na kuwekeza ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekeza unataka faida, lakini ukihifadhi ni kwamba kesho uende kuchukua. Kama niko sawa kwa hiyo Kiswahili yangu. Asifiwe Yesu. Sasa mtu aliyeokoka ni kama mtu aliyeokoka yale matendo yake ni kama mtu anayehifadhi vitu. Yale matendo yako ndio hifadhi yako. Maanake hata kama ni pesa, mtu uliokoka hauhifadhi pesa duniani na ukaenda kuvuna pesa kule mbinguni. Yale matendo uliyoyafanya hapa ndio utavuna kule mbinguni, lakini tunaanza kuyavuna hata hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anauliza, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu Na maji machungu? Haiwezekani. Sasa nimesema walokole wengi tuko hivi, manake akija kanisani anafanya vitu vizuri, akitoka kule nje yeye ndio wa kwanza kulaumiwa. Akitoka kule nje yeye ndio wa kwanza kulaumu. Akitoka kule nje yeye ndiye mchokozi wa kwanza. Akitoka kule nje, sitaki kusema ama niruhusuni niseme hivi, sijui kama huyu kijana alikuwa anajua kuwa mimi ninashiriki hapa, lakini I'm very sure anajua. Nikamsikia mahali anatumwa atongoze msichana kwa niaba ya mtu. Asifiwe Yesu. Ni mlokole wetu hapa. Hii si kitu ya kanisa nyingine. Na ni kijana wa hapa kwetu Mlimani anayekuja every Friday kuomba na sisi, anayekuja kwa morning service kama hii na second service. Hata anakuja hii ya English kwanza. Mimi nimebadilisha naongea Kiswahili, yeye anakuja hii English service. Lakini nikamsikia anatumwa. Sasa hata sikumsikia tu, kumuona na akipeana mpaka contacts, atongoze msichana kwa niaba ya mtu. Hiyo ni kitu ninaiona hivi na macho yangu na masikio yangu haya yanasikia. Na akaenda akapeleka habari kule alikopeleka, akaongea vile alivyoongea, and he came back to give back answers. Mpaka sasa amekuja anajaribu kueleza zaidi, anatoka mahali fulani, anakaa mahali fulani, ni mtoto wa fulani, anafanya kitu fulani. Nikashangaa, nikauliza, hii inawezekana? Lakini bado nikashindwa, huyu ni jamaa yetu kweli? Ni jamaa yangu kweli huyu? Sasa sitakwambia sana. Asifiwe Yesu. Lakini anafanya nini? Tunashiriki na yeye, tunaomba na yeye, tunaimba na yeye. Tumeke kitu basi, tunatoa fungu pamoja Sami hapa kwa baba, baba apokee na alibariki. Mimi sitaki tufike ati home nishangilie kwa sababu nisikizeni kile tunachoongea. Inawezekanaje maji ya chumvi na maji matamu kutoka katika jicho moja sijui? Lakini inafanyika. Wapendwa, tujifunze. Wapendwa, tutamani kuyafanya mambo ya Mungu. Afadhali uwe hutayafanya ya Mungu lakini unyamaze ama utulie, kuliko wewe hutafanya lakini unaharibia wale ambao wanafanya. Kule kwetu tuna msemo, unasema ni useme wa Kigiriama, lakini wacha nisiuseme Kigiriama, lakini unasema hivi: anayetazama ngoma hawezi kuharibu ngoma. Nitausema tu hii lugha yetu, nafikiri ndio utaeleweka rahisi kwa wale ambao wataelewa. Niruhusu mama. Mloleri kanonga wira. Yaani anayetazama hawezi kuharibu huo wimbo unaoimba wewe. Lakini akianza kusema, oh, angalia unaimba vipi hivi? Ni kama wale football spectators. Tuko huku lakini tunashangilia Chelsea ikicheza huko kwao. Kivyo vyote huko hata tufanyeje, hatuwezi tukaharibu hiyo game kule. Lakini tuseme ni hii timu yetu ya Harambee Stars iko hapa inacheza na sisi tunaangalia. Alafu tunataka kuingia kwa uwanja. Unamwambia yule jamaa aliyescore bao zuri kabisa, sasa lile la kwanza umefunga, hili mbona unaharibu? Sasa tayari wewe kuingia kwako pale uwanjani kwenda kumsomea yule mchezaji, wewe tayari hapo utapewa red card ya kutoka uwanjani. Kutoka kabisa hapo kwa hiyo compound ya uwanja. Niwaambie wapendwa, tukitazama tunyamaze kama hatutafanya yale wanaofanya. Lakini inakuwa bora zaidi kama sisi tutachangia kuyafanya mazuri. Lakini kama hutafanya mazuri, afadhali unyamaze, sio kuharibia wale wenzako wanaofanya. Asifiwe Yesu. Huyo ninasema ni mtu aliyefanya nini? Aliyefanya lile lilolisema.
Lakini asubuhi ya leo nataka niseme hivi, sisi walokole tu ambao tunampenda Bwana, tusimame na ukweli. Tusilazimishe maji machungu na maji tamu kutoka kwa kijito kimoja. Haiwezekani hii. Mtini hauzai machungwa, mtini unazaa tini. Asifiwe Yesu. Mtini unazaa tini na mchungwa unazaa machungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa kabisa kile tunachokitarajiwa tufanye. If you can remember the other day nilisema kwamba wengine tuko nao hapa lakini hata wako na contact za waganga. Hilo bado nalikumbuka vizuri sana. Na kisha baadaye nilitoka kwa hiyo ibada na kisha nasikia pia Pastor Clinton alipopanda hiyo pia akaisema kwamba it is very true kwamba wengine tuko nao hapa and they have contacts za watu wa wale watunguri. Kitunguri ama ndunguri. Asifiwe Yesu. Wapendwa, niwaambie hivi, imefika wakati si lazima usimamiwe ndio ufanye yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya wewe mwenyewe ukijua kwamba Mungu hadhihakiwi. Tusidanganyike. Mungu hata kuja kubadilisha hapa ati ulifagia hapa vizuri, ukapaosha vizuri, ukaimba vizuri, ama ukafanya huduma vizuri, lakini mwisho wa siku ukitoka kule nje haufanani na yule mtu aliyeosha madhabahu, haufanani na yule mtu aliyeimba vizuri, haufanani na yule mtu aliyehubiri vizuri. Asifiwe Yesu. This is something practical. Tusiwe wachoyo, tusiwe watu wa tamaa. Asifiwe Yesu. Maana mengi yale ambayo tunayafanya ama tunalazimisha kuyafanya, kama hatujaongozwa na Roho Mtakatifu, yote ni ya mwili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaongozwa na Roho, yote ni ya mwili tu. Lakini Roho atakapokuongoza uyafanye. As much as you are under the inspiration of the Holy Spirit, you deserve kupata kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, niwaambie asubuhi ya leo, wakati wetu umetuisha. Inafaa tujipange, inafaa tusimame tukijua ya kwamba sisi tumeokoka. Si lazima hata mtu aje aeleze kwamba mtu fulani huyo ameokoka, yule ameokoka. Hata mtu asipokuja kueleza, unastahili wewe kama mtu wa Mungu, matendo yako yaambatane na vile maandiko yanavyosema. Sisi wapendwa watu wa Mungu, tunafaa tusimame na haki kila wakati. Asifiwe Yesu. Inatushangaza mara nyingi unaposimama na kuona mtu aliyeokoka, yale anayoyafanya hayafanani na mtu aliyeokoka. Mara nyingine unaweza kosa la kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia, Bwana Yesu asifiwe. Naona sina haja ya kuendelea zaidi. Sisi sote inatupasa tujue ya kwamba yale tunayoyafanya, niwe nimelitaja niwe sijalitaja, but as much as unajua kwamba hili mtu wa kuokoka hastahili kufanya, ukilifanya unamdharau Mungu, unajidanganya. Na maandiko yanasema ya kwamba usijidanganye, maana Mungu hadhihakiwi. Usijipake rangi ukifika hapa. Hapa unaweza kuyanena maandiko, lakini ukitoka kule nje huwezi kuyanena maandiko. Hapa unaweza kuimba, lakini ukifika kule nje haifanani. We hata afadhali uwekewe wimbo wa wale waimbaji wa Tanzania, wale wa secular. Hata kama huwezi kukaimba, lakini unaingilia kati mpaka ufikie huko, basi uko mbali sana. Kuchezi, lakini uko huko umezidi yule anayerukaruka. Maana hiyo basi unachezea huko ndani, yani kama kugusa huko ndani. Asifiwe Yesu. Nilikuwa nasikia wimbo unaimbwa na watoto wangu mara nyingine wakiwa wadogo.
Ule wati utakula kwa macho. Si hata tumesikia watu wengine wakubwa wakiimba wimbo. Sasa wewe mlokole mzima, hizo ndio nyimbo zako za rahisi. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mnaonekana mmeguswa sana, mmenyamaza sana. Tusimame. Tusimame.